Kapo ambayo haijanoga, haina mvuto. Hii kapo haijanoga na ina wana force.
Force kona.
Japo wanasukumwa na hisia, lakini kapo haijanoga, haina mvuto kabisa, haina mvuto kabisa, na ishaanza kuwatafuna laana sasa hivi. Mpaka na hii Zuchu unaona kabisa nailazimisha furaha, hali yake mbaya, anakosa raha, kisa mahusiano ya. Na yule analazimika kuenda na mahusiano anahofia katika industry atapotea. Mtego wa laana ndo hichi ndo kimemkuta. Ushaona, ndo hichi kimemkuta. Akifanya ngoma, ngoma ishabuma hii. Wale wale imeenda wapi? Akati Zuchu alikuwa wa moto, akifanya ngoma leo mtaani kila mtu anaijua. Akifanya leo wiki mzima mtaani wanaimba, inakuwa kelele. Sasa hivi angalia, pita mtaani, hamna mtu yoyote ano play ngoma yao. Zuchu hapo ulipo sio sehemu sahihi, ng'atuka. Kitu ambacho ninachokuambia Colis Mnyama, hapo haupo sehemu sahihi. Sasa hivi utapotea katika industry ya muziki ya
Ni Colis Mnyama bwana ametua, nikamwambia hapana, hebu pita hata kidogo tupige story hata dakika 5 hivi, halafu uweze kufika nyumbani kupumzika, kuona na familia. Bwana, safari yako ilikuwa?
Da, nashukuru Mungu, safari yangu imekuwa good sana. This time nimerudi, nashukuru Mungu. Safari unajua hatua Ukiwa unaenda safari unarudi salama pia ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Japo safari inakuwa kiuchovu hapa na hapa kwa sababu kula tuende kukaa tu. Tunakuwa tunaenda kuwakilisha bongo na pia na harakati za hapa za pale za utafutaji maokoto. Maokoto ndo anatupeleka kule. Of course bila maokoto mzee, mji utakushinda. Live mji utakushinda. Ya, nimerudi.
Licha ya kumtetea sana lakini wakarudiana, ikawa tetesi juu kwa juu, lakini wakaposti hadi ngoma, lakini kama imebuma hivyo, nafikiri kwa nini?
Alafu hii ndo inatafuna chini kwa chini, kwa sababu unavyofanya kitu mzazi hajalizia ile laana yake na kufuata na kutafuna chini kwa chini. Ukija kustuka muda ushaenda, kwa sababu ukija kustuka muda umeenda, unakuja kustuka vipi? Unavyofanya kila jambo lako aliendi, kwa sababu linakuwa halina mafanikio, halina baraka kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo unakuwa kila unavyofanya jambo linabuma, na hii inawatafuna hata katika nyimbo yao walaachia wale wale, kwa sababu wazazi wa huku na huku hawaja appreciate yale mahusiano. Ushaona, wamerudiana wenyewe kinyonge ili waendeleze utamu wao wanaopata. This time inatafuna hadi katika mziki wao hadi wa Tanzania hajalizia, kwa sababu Watanzania karibia wote hawalizia yale mahusiano.
Mama anatukana sana.
Ya mama anatukana kisa mahusiano ya watoto. Hii nini inaleta? Hii haileti picha mzuri hata kwenye jamii inayozunguka, kwa sababu mnavyolazimisha mahusiano, mzazi haipo perfect na yale mahusiano, ile inaleta shida, kwa sababu mahusiano yanakuwa hayana baraka. Jamii pia inaangalia watu tofauti na mahusiano yenu, kwa sababu kapo ambayo haijanoga, haina mvuto. Hii kapo haijanoga na ina wana force.
Force kona.
Japo wanasukumwa na hisia, lakini kapo haijanoga, haina mvuto kabisa, haina mvuto kabisa, na ishaanza kuwatafuna laana sasa hivi mpaka waachane. Na ataachana, wataachana tu, lazima waachane. Lazima waachane. Ushaona? Lazima waachane, wataachana tu siku sio nyingi.
Hela za Zuchu ambazo zinatumika kujenga katika nyumba mbili, watu wanatamba nazo, wanasema zile nyumba zinaweza zisimalizike kutokana na kauli za wazazi, hususan Mama Dangote ambaye amechukia kabisa, hataki hata kumuona Diamond sasa hivi, nasikia hawajawasiliana. Vipi kwa upande wa Zuchu na mama yake?
Huko upande wa Zuchu na mama yake da, hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya. Ndio maana unaona Zuchu, unajua Zuchu hadi sasa hivi hajakaa katika furaha yake, kwa sababu kila kukicha anaona furaha ya mama haipo kabisa, furaha ya mama Kopa haipo kabisa. Ndio maana hii Zuchu unaona kabisa anailazimisha furaha, hali yake mbaya, anakosa raha kisa mahusiano ya. Na yule analazimika kuenda na mahusiano anahofia katika industry atapotea. Mimi nimwambie tu Zuchu, angekuwa free kuamua juu ya mahusiano yake kwenye industry asingepotea. Asingepotea na angekuwa moto kushinda pale. Kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama Watanzania wakikukubali. Watanzania wakikukubali umepita, imeisha hii kushinda. Kwa hiyo Watanzania wana nguvu kubwa kushinda lebo. Ushaona?
Watanzania ndio wamekuweka hapo, lebo hajakuweka hapo. Ushaona? Kwa hiyo Watanzania wangesema huyu tumwage, tunamwaga na asikiki. Hata akifanya wale wale wiliwili sijui nini, na kwa kazi bure.
Nyumba inaenda.
Chuma haiendi kwa sababu Watanzania si wamekukataa, lakini wakikukubali wamekukubali.
Kwa hiyo Harmonize alipofanya wakati sahihi wa kuondoka pale WCB, maneno yalikuwa mengi. Unafikiri ni wakati sahihi wa Zuchu kutengana na rebo yake ya WCB ile ambayo imemkuza?
Wakati huu ulikuwa wakati sahihi kabisa, na pale alikuwa ashapata nafasi, chanzo ndo kile, angesepa tu. Alikuwa wakati sahihi na angefanya maamuzi, alikuwa sahihi pia, lakini sijui amehofia wapi, sijui nini anaogopa Zuchu.
Kopa atapoteza penzi.
Hawezi kupoteza penzi na maokoto mwanangu, vitu vili tofauti ujue.
Maokoto bila furaha mapenzi.
Moyo kwanza unataka amani, afu baadaye ndo vitu vya samani. Au hujai kusikia au hujui hili?
Anamnogesha, unajua.
Anamnogesha nini bwana Zuchu? Hebu achana nayo mahusiano.
Mbona kanasa?
Kanasa la nini?
Familia nzima inapiga magoti kwake.
Wewe ungejua kinachoendelea hata usingesema.
Ndio tupe sasa tujue.
Kinachoendelea ni vitu yani sijui nisemeje. Hebu tuachane nayo hayo mambo, unaona unanikata mudi.
Vitu vizito.
Vitu vizito, unaona unanikata mudi tu. Tuachane nao, watajua wenyewe.
Kwa hiyo ni kauli ipi ambayo ya mama amezungumza baada ya kusikia mtoto wake penzi sasa hivi linaendelea na Diamond?
Kwa sababu katika maisha ogopa sana mama akitoa kauli, akisema sipo lazi na wewe, kitu kibaya sana. Kwa sababu Zuchu mama yake hajabariki lile penzi, lile mahusiano liendelee. Amemwambia bwana, ukirudi kwa Dai mimi sibariki mahusiano yako. Kwa hiyo Khadija Kopa akamwambia mimi sipo lazi na wewe. Kwa hiyo ukiendelea na hayo mahusiano yatakuwa hayo mahusiano, lakini huna baraka katika maisha.
Ndio mtego wa laana.
Mtego wa laana ndo hichi ndo kimemkuta. Ushaona, ndo hichi kimemkuta. Akifanya ngoma, ngoma ishabuma hii. Wale wale imeenda wapi? Akati Zuchu alikuwa wa moto, akifanya ngoma leo mtaani kila mtu anaijua. Akifanya leo wiki mzima mtaani wanaimba, inakuwa kelele. Sasa hivi angalia, pita mtaani, hamna mtu yoyote ano play ngoma yao.
Kwa hiyo watu wamegoma mpaka wachane na Diamond.
Mpaka achane na Diamond, watu wanasikiliza muziki wa Marioo, wanasikiliza muziki wa Marioo, penzi limenoga kushinda.
Wakamsupport.
Sasa hivi penzi la Marioo na nani na nani, penzi la Marioo na Paula ndo limekuwa la moto na kapo mzuri, ambayo imekuwa hata katika jamii ina muonekano mzuri, watu wanaiga, wameibless kwa sababu kapo fulani imetulia, ushaona. Lakini sio kapo ile
Kwa hiyo tutegemee kwamba Zuchu atakuja kufanya siku moja ngoma na Harmonize.
ya aking'atuka pale kafanya, aking'atuka pale kafanya. Vanny Mboni yule pale kang'atuka kafanya mkono na Amo, na mkono umebless umeenda. Kwa sababu Amo mtu mwingine bwana, Amo simfananishe na mtu yoyote WCB ujue. Katika nchi Amo sasa hivi amekuwa mkubwa, amekuwa mkubwa tofauti Amo wa WCB na huyu. Huyu Amo wa Konde Gang wa moto, wa moto kabisa, moto wake volcano. Ashikiki.
Kwambia ngoma za WCB zile mpaka sasa hivi zinahiti. Sasa hivi bwana kama ana nani tu anafanya fanya kama kaka yake.
Hasa ngoma ya Konde Gang, ngoma ipi ambayo haichi? Toka Harmonize kaingia Konde, ngoma ipi ambayo haichi?
Nyingi hazisikii. Yola.
Nitajie, nikianza kuzilist hapa ngoma zote karibia hiti. Zote karibia hiti, nikianza kulist hapa simalizi.
Albamu zinabuma.
Albamu zinabuma wapi? Albamu zinabuma, mtu angemiliki. Unajua anamiliki gari ngapi sasa hivi Harmonize? Harmonize gari zake tu za kutembelea.
Hizo za madeni hadi benki. Hizo hadi za madeni hadi benki.
Ana deni benki babu, anamiliki gari karibia 18 zote za kwake. Na deni kashamaliza, mnokalili madeni madeni, ili mradi mumharibie CV kashamaliza. Mtaula wa chuo sasa hivi kwa uvivu wa kuchagua. Simechagua kule Wasafi. Gandeni huko huko Wasafi, afu huko Konde Gang wa moto walete.
Bwana, mimi nataka uongee na mashabiki zako, lakini nataka umshauri Zuchu kwa kile kitu ambacho kinaendelea katika mziki wake.
Zuchu hapo ulipo sio sehemu sahihi, ng'atuka. Kitu ambacho ninachokwambia Kolisi Mnyama, hapo haupo sehemu sahihi. Sasa hivi utapotea katika industry ya muziki ya kiwanda cha Bongo Flava. Utapotea kwa kung'ang'ania mahusiano yako, utapotea kabisa. Watanzania washachoka hiyo kapo. This time namwambia hivyo. Yeah.
Bwana, ongea na mashabiki zako, bado hujawapa neno mashabiki zako ambao wanakufuatilia kuhusu sakata zito hili la Zuchu pamoja na Diamond.
Mashabiki zangu, this time nipo mjini, stay fresh, stay fresh, stay back, I still love us. Mwah. Yeah.
Bwana, be updated with Wasamalia TV.